Lakini tuna kanuni, na tuna kanuni kwa kila jambo. Kuna kanuni za uchaguzi ndani ya chama, tuna kanuni za uchaguzi ndani ya vyombo vya dola kama hivi vya mwaka huu, kuchagua wenyeviti wa vijiji, vitongoji na mitaa, na wabunge na rais. Halafu tuna kanuni za maadili, nazo zipo zinazotulinda tusiende nje ya mambo ambayo hayaruhusiwi. Na watumishi wana kanuni za utumishi vile vile. Kwa hiyo hiki chama kila kitu kimeandaliwa, kila kitu kimeandikwa. Ukiona mtu anafanya mambo visivyo, hayo ni yake. Sasa niwapongeze wajumbe wa halmashauri kuu Serengeti ikiongozwa na mwenyekiti wenu na kamati ya siasa ya wilaya kwa namna mlivyoshikamana, na naona kuna kila dalili kwamba uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kitapata ushindi mzuri. Kweli si kweli? Na ili kipate ushindi mzuri, kitu cha kwanza kabisa lazima mtende haki. Bila shaka mnanielewa. Tendeni nini? Haki. Msimpendelee mtu. Kiongozi usimbebe mtu. Kiongozi usitafute watu na kupandikiza. Nataka niwaombe tusipandikize watu, tusibebe watu, tusiwapendelee wagombea, tuwatendee watu haki. Kwenye chama chetu kila mtu ana nafasi sawa kwenye uchaguzi, lakini vile vile tuepuke rushwa. Rushwa ni adui wa, sio mnakwenda mahali anawaita mtu anawakusanya, anatafuta wenyekiti wa mtaa au wa kijiji, au mtu anatafuta uongozi fulani, alafu kikao kimemalizika, wajumbe wanasema sasa unatuachaje? Sasa nawaacha vipi? Sisi tumeshazungumza yameisha. Sema lakini sasa unatuachaje? Ndio tunaondoka hivi hivi. Rushwa ni adui wa haki. Rushwa inaathiri maendeleo ya taifa letu. Lazima tukatae rushwa. Sio rahisi. Anayetoa rushwa anafanya kosa kubwa sana, lakini anayepokea vile vile naye anafanya kosa. Na mbaya zaidi ni yule anayedai, anasema usiponipa utakutana kwenye sanduku la kura. Na hiyo sio sawa, kwa sababu mtu akikupa fedha mara moja alafu anapata uongozi wa miaka 5, umefaidika na nini? Hakuna. Kwa hiyo angalia kiongozi kazi anayoifanyia jamii, usiangalie anakufaidia nini wewe binafsi. Kiongozi anayetanguliza rushwa akishapata nafasi hata kujali, kwa sababu nafasi ile ameinunua. Kwa hiyo niwasihi, tendeni haki, zingatieni katiba na kanuni ili tupate viongozi wazuri waadilifu. Mkazo kiongozi mzuri anayepatikana kwa njia ya uadilifu, na hiki chama kitaendelea kuaminiwa na Watanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.